Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine Mungu amenipa neema tena, na kama unavyoweza kuona sasa hivi ni usiku na masaa yameenda sana, lakini bado ningetamani niongee nawe na nikujuze taarifa mbili tatu ambazo zinaweza zikakusaidia. Huenda kwenye klipu zangu nyingi na maneno yangu mengi umeona nikijaribu kuongea na nikijaribu kusema kwamba ufanye ibada. Ibada ndiyo majibu ya maisha yako. Ibada ndiyo kitu kilichobeba mustakabali wa maisha yako. Ibada ndiyo kitu kitakachokufanya uwe na mwisho wenye heshima, wenye mshindo. Lakini najua katika mazingira mengi, na wewe mwenyewe umeshawahi kuwa na mazingira ambayo unajua unafanya ibada. Yaani umeshawahi kuwa unaenda kanisani unasema na mimi nafanya ibada. Sasa unakuwa kwenye mazingira ambayo unasema huyu mtu anaongea kitu cha aina gani? Mbona na mimi nafanya ibada alafu ananiambia nifanye ibada tena? Huyu mtu atakuwa ananiambia kitu cha aina gani tena? Si mimi ninafanya ibada au mimi ninachofanya nafanya nini? Labda nikupe mchanganuo kidogo ambao unaweza kukutofautishia kati ya unachokifanya na ninachokuambia ukifanye. Unaweza kutofautishia kwamba kwa nini wewe unasema unafanya ibada lakini bado namna ambazo zilikutinga kabla hujaokoka na hujafanya ibada bado zimebaki pale pale. Yaani aliyeokoka na ambaye hajaokoka utofauti wao tu, kuna mmoja anasalimia mambo vipi, mwingine anasalimia Bwana Yesu asifiwe. Ila vitu vilivyotingana, mikakati ambavyo haipangiki, mambo yalivyokaa ovyo kwa hao watu wawili ni vile vile, hakuna utofauti wowote. Nijaribu kukwambia hili jambo kwamba kuna tofauti kati ya ibada na ibada, ya kwamba ziko ibada ndizo ambazo ziliandikwa hata kwenye Biblia na ziko ibada ambazo watu wamejitungia. Kuna vitu vingi siku hizi vimo kwenye makanisa, ila kwenye Biblia havimo. Biblia hii ninayosoma mimi havimo hivyo vitu na havijawahi kuandikwa kabisa. Huenda sasa nisipate muda wa kueleza vizuri, lakini kwenye kitabu changu kinachohusu wokovu unaoweza kukutua mizigo yako nimeandika maelezo yote, na utajua kinachofanya wewe ni mlokole lakini bado magonjwa, msongo wa mawazo, maisha kugoma kwenda viko pale pale. Basi ukisoma hicho kitabu utajua ni kwa nini bado viko pale pale. Lakini sasa ngoja nikwambie kwamba iko staili ya ufanyaji wa ibada ambayo siku hizi watu wanafanya, kwenye Biblia watu hawakuwahi kufanya. Na shida kubwa ni kwamba wanaongoza makanisa siku hizi hawaangalii Biblia, watu kwenye Biblia waliabudu vipi, wanaangalia akili zao na matokeo yao yanawaambiaje. Hebu ngoja nikwambie hichi kitu kimoja ambayo hii ni siri kubwa sana wewe unaijua. Hii siri kubwa sana wewe unaijua hii. Hii siri iangalie sana mahali unaposema wewe unaabudu, unaposema wewe unaabudu hapo. Mimi nakuhakikishia kwamba wewe kama sio mmoja wa Kikosi Kazi, kwa sababu mimi nafahamu katika moja kati ya makanisa yanayofanya ibada basi ni Kikosi Kazi. Moja kati ya makanisa. Sijasema ndio sisi pekee yetu. Moja kati ya makanisa yanayofanya ibada ni Kikosi Kazi. Ila sijajua kama hapo mengine kweli. Ngoja nikwambie hichi kitu. Nikwambie hichi kitu, nikwambie hichi kitu kwamba ilivyo na uhalisia ulivyo ni kwamba wokovu ni kitu ambacho kilikuja kumsaidia mtu na kumtoa kabisa pale alipokwama. Ndio wokovu. Wokovu ni kumsaidia mtu, ni mtu kutoka mahali alipokwama. Sasa huwa naelezea mara nyingi kwamba Mungu aliposema njoni kwangu enyi mliolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Mungu yuko wapi? Mbinguni. Mbinguni mimi sijawahi kwenda, wewe hujawahi kwenda, haukujui. Mungu yuko mbinguni. Mbinguni ni juu, ni chini. Biblia inaandika ni mbingu za mbingu, wewe hiyo achana nayo. Ila ninachojua mimi ni kwamba yule mtu anayeniambia maneno ya Mungu, yule ndio mtu wa Mungu, yule ndio wakili wa Mungu duniani. Mimi ninachojua, kama Mungu alisema njoni kwangu enyi msumbukao na mizigo nami nitawapumzisha, maana yake ni kwamba huyu wakili wa Mungu Anatakiwa aniambie maneno ambayo yale maneno ndiyo yatasababisha nipumzike mizigo yangu. Mimi akili yangu na uelewa wangu ndo nasema hivyo, na ndio ukweli. Mimi nimeokoka wokovu wa staili hiyo. Nilipokutana na mtu wa Mungu, yale maneno yake siku hata siku alivyokuwa anazidi kuniambia, nilikuwa naona yanaponya akili yangu. Acha nikusomee moja kati ya andiko ambalo toka siku nahubiriwa wokovu mara ya kwanza kabisa, sijawahi kusikia kabisa wokovu mara ya kwanza nahubiriwa wokovu, nilisikia ili andiko na nikasema ili andiko ni kweli na ni amina. Mpaka leo ili andiko bado linafanya kazi sana kwenye maisha yangu. Zaburi 107, kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hilo neno lake ambalo Mungu analituma, anaituma kupitia nani? Kupitia mtu wa Mungu. Sasa nikwambie kitu kimoja kwamba shida kubwa iliyoko kwenye haya yanayoitwa makanisa, wanaoitwa wahubiri au viongozi wa makanisa hawatafuti njia ya kutatua jambo lililoko kwenye moyo wa mtu. Wanatafuta njia ya wao kuwa na washirika wengi au kuendesha mambo yao, aidha ni kwa kupata sadaka, kwa michango, kwa kutegemezwa na vitu kama hivyo. Na ndio maana mara nyingi ninakushauri uhudhurie ibada za Kikosi Kazi popote ulipo, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimepewa nafasi ya kuwa naongea maneno ya Mungu ndani ya Kikosi Kazi, lakini hata aliye juu yangu anahakikisha wote ndani ya Kikosi Kazi tunahakikisha watu walioko chini yetu wanaishi au wanasaidika kwa njia yoyote, ikiwepo hata njia ya sisi kula kwa gharama ndogo au kula vyakula dhaifu, kuvaa mavazi dhaifu ya pesa ndogo. Na hiyo ndio njia Mungu haoni haya kuwekeza neema kwa mtumwa wake mbarikiwa. Naam, hata kwa sisi huku tunaofuatia chini tunakuwa tuna kaneema kanaanza kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu hatuishi kwa sababu yetu, hatuishi ili sisi tule vizuri, tunaishi ili sisi ikiwezekana hata tuteseke, ili tu watu waweze kupiga hatua moja au nyingine. Kwa ninachojaribu kukuambia ni kwamba utofauti ulioko kati ya unaposali wewe na Kikosi Kazi ni kwamba Kikosi Kazi ukisali, mhubiri yoyote awe ni kiongozi amewekwa kwenye tawi lolote la Kikosi Kazi, anahimizwa sana yeye kufanya kazi, kula vya kwake, yeye kama mhubiri kula vya kwake. Nikiwepo kama mimi nafanya kazi usiku na mchana, ni kama hapo unaponiona sasa hivi ni saa 6 usiku, hii ni Jumamosi na kesho ni Jumapili na ibada saa 1. Lakini sasa hivi ni saa 6 usiku nimetoka kufanya kazi, na bado hata siku nyingine huwa nafanya kazi usiku na mchana. Sisi Kikosi Kazi tunafundisha mhubiri au mtu yoyote afanye kazi usiku na mchana, lakini hasa tuanze kwa mhubiri, kwa sababu wahubiri wengi wao wanajua tu kwamba kondoo wanatakiwa watoe sadaka kwao. Wanasahau maandiko ya kwenye Yohana 10:10 kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa ninachojaribu nikwambie ni kwamba sisi tunatengeneza mfumo wa mchungaji mwema kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maeneo mengine mengi wanatengeneza mfumo wa kondoo kuutoa uhai wao kwa ajili ya mchungaji. Na ndio maana maeneo mengi utajikuta ni kweli, yani uelewe, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, sio tu kwa sababu atafanya kazi, zile kazi atakazofanya atapata pesa, atawagawia shirika. No, atakuwa na namna nyingi za kufurukuta na kutafuta kuruka serikali, kugeuza maneno mbalimbali ili tu huyu mtu amuelewe na hatimaye aweze kuendesha maisha yake kivyake, kwa sababu wokovu ni chanzo cha maarifa. Katika Mithali moja anasema kwamba, katika Mithali 1 mstari wa 7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Katika Danieli 1 mstari wa 17 anasema kwa habari hao vijana wanne Mungu aliwapa hekima na maarifa na ujuzi. Kumcha Bwana ni chanzo. Chanzo, yani hata kama maarifa ya kuwepo kwenye Kiingereza hiyo kumcha Bwana is the beginning, ni mwanzo. Yani pale maarifa yenyewe yanaanza pale unapomcha Bwana. Kitendo cha kutubu dhambi na kuanza kumcha Bwana, kazi ya neno la Mungu. Kazi ya neno la Mungu ni mahali ambapo ulikuwa huoni pa kuanzia, Neno la Mungu likupe pa kuanzia, neno la Mungu likupe beginning, mwanzo wa kuanzia. Kwa nikwambie, kutoa uhai wako kwa ajili ya kondoo sio tu kwa sababu utatafuta pesa utawapa kondoo, no. Hawa kondoo ukiwa unawapa kila siku, watafika mahali watakuwa dependent kwako na watashindwa kuendesha maisha. Unawapa ili wakati huo unawapa neno linalofumbua macho, na hatimaye wanakuwa wanaona kitu cha kuanza kufanya. Kwa mimi nakwambia kwamba wakati mwingine najua unajiuliza kwamba kikosi kazi mbona wanatuhimiza sana tushiriki ibada zao, kwanza hii tunazohudhuria sio ibada. Okay, nikwambie hilo ndo jambo la kwanza. Kwenye makanisa mengi tumekosa watu walio tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya kondoo, iwe ni kwa kuwasaidia mali, iwe ni kwa kutafuta namna, kwa sababu siku hizi naona tu mtu anafundisha kwamba Yesu alisema iweni wajanja kama nyoka, tabia saba za nyoka. Tabia saba za nyoka zinanisaidia nini? Yaani ukishaeleza hizo tabia saba za nyoka, niambie hizo tabia saba za nyoka zitanifanyaje nikafanye kazi nipate chakula, kwa sababu mimi siri tabia saba za nyoka, siri tabia saba za nyoka, nakula chakula. Kwa hiyo wakati nyumbani nimekosa ugali, uniambie sasa kwamba ukishanieleza tabia saba za nyoka zitanifanyaje nitatue mambo yangu, kwa sababu kazi ya injili ni kuleta majibu. Mahali ambapo umekwama hauoni majibu, ndo kazi ya injili, kuleta majibu. Kazi ya injili ni kukusaidia pale ambapo unakuwa hauoni pa kuanzia. Injili ikupe pa kuanzia, hata kama huna mtaji, hauna pesa. Na ndio maana tunakuhimiza ufanye ibada za kikosi kazi, kwa sababu sisi tunajua hata ukiwa huna pa kuanzia, tutakuuliza kwamba hebu anza hapa, kajaribu hapa, huna pesa sawa, jaribu hapa, fanya hapa, na tutakusimamia mpaka tutahakikisha unatoka. Sasa hiyo ndio sababu tunakuambia na tunakuhimiza kwamba uhudhurie ibada za kikosi kazi. Nje na hapo, wewe sema tu unachokifanya ni ibada, lakini na uhakika asilimia kubwa utabaki na wokovu wa aina hiyo, utachakaa siku nyingi. Hizi clip utazisikiliza, utaishia tu kucomment kwa hisia kwamba kweli natamani, najifunza sana. Utaishia kujifunza siku hata siku unapauka na unakamuliwa sadaka. Mimi nakwambia ukweli, sisi tuko tayari usitoe sadaka, maisha yako yaende vizuri. Makanisa mengi ukienda watakwambia usipotoa sadaka utalaaniwa, kazi zako hazitaenda vizuri. Mpendwa, kazi hazitaenda vizuri kama uzifanyi kwa bidii, kwa jitihada na kwa ubora, sio kwa sababu ya laana. Laana inakuja kama umefanya dhambi. Alimadamu unatembea katika njia za Mungu, hakuna laana. Kutoa sadaka ni kitendo cha shukurani baada ya Mungu kukubariki, baada ya wewe kuona mkono wa Mungu, kusema Mungu amenisaidia kwenye 1 2 3. Sio kitendo cha kutishiwa laana, utalaaniwa, kazi zako hazitaenda vizuri. Sio kweli. Hata usipotoa sadaka kazi itaenda vizuri, ila tunatoa sadaka kumuonyesha Mungu msaada uliotusaidia tumeuona, hivyo tunakushukuru kwa msaada uliotusaidia. Lakini la hatujaona msaada, tunaweza tukaendelea na vitu vingine na bado vikaendelea vizuri, vikanyoka bila kutishiwa laana aina yoyote. Lakini wewe mtu wa Mungu, haya maneno unaona ni magumu sana, unaona ni heri ukae mahali ambapo utaendelea kutishiwa laana kila siku. Lakini jambo la pili, kwa nini huwa nakuhimiza sana uhudhurie ibada za kikosi kazi? Jambo la pili ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye zinazoitwa ibada hayakuwemo kwenye Biblia. Hayo mambo ni kupotezeana muda. Hivyo unajikuta kwenye ibada yenyewe kwanza unakaa masaa mawili, wakati wenzako Jumapili yote ni Sabato, tunakaa kanisani toka asubuhi hadi jioni Jumapili yote. Wewe kwenye ibada ni saa 12 hadi saa 3. Sasa swali ni kwamba ukishatoka ile saa 3 unaenda wapi? Kwa sababu wewe tayari kwenye maisha yako vitu vimeshindikana. Wewe kwenye maisha yako mambo yameshindikana, unatoka saa 3 asubuhi kwenda wapi? Na ndio maana nikwambie, hata kama unasali Assemblies, unasali kanisa lolote, unasikiliza hizi klipu, anza tabia hii. Hii tabia itakunufaisha sana hata kama unasali Assemblies. Anza hii tabia. Ibada imeisha saa 3 asubuhi, wewe kaa mle ndani, soma Biblia. Ukimaliza kusoma Biblia, imba tenzi. Ukimaliza kuimba tenzi, omba. Yaani ibada ilishaisha, waambie tu asifunge milango ya makanisa. Kama kuna wengine wanafanya kikao, wanafanya nini, wewe achana nao, usiendelee na vikao. Shughulika na kumtafuta Bwana. Pale mahali hemani pa Bwana ndipo mahali ambapo Sulemani alisema, watu wako wakija katika nyumba hii wakikuita, usikie huko mbinguni. Umeomba hayaombeki, umeomba hayaombeki, imba tenzi. Umeimba tenzi haziimbiki, Soma neno, imba tenzi, omba. Soma neno, imba tenzi, omba. Nikwambie, ukiweza kushinda nyumbani mwa Bwana, hata toka tu ile asubuhi saa 12 hadi jioni nyumbani mwa Bwana kila Jumapili, maisha yako yataanza kubadilika kwa spidi sana, pamoja na kwamba unasali Assemblies. Na nakuhakikishia hata hapo kanisani utaanza kuwa mtu unique kiasi kwamba washirika wataanza kusikiliza maneno yako kuliko ya mchungaji, kwa sababu wewe maneno yako yatakuwa na neema. Kwa nini yatakuwa na neema? Kwa sababu unakaa muda mwingi nyumbani mwa Bwana. Lakini alimadamu utakuwa una haraka nyingi nyumbani mwa Bwana, wewe hauwezi kukaa muda mrefu, una haraka nyingi kukimbilia mambo ya nje. Nakwambia mara nyingi ukiwa mahali pa ibada unaona ni kama sasa hivi ningefanya biashara fulani ingeenda, ni kama ningekuwa mahali fulani ndo wateja wanakuwepo wengi. Lakini mara nyingi ukitoka hapo hata ukienda unakuta wateja wenyewe hawapo. Nikwambie, ni adui anakuzunguka, ni adui anakuzunguka na lengo lake utoke nyumbani mwa Bwana, kwa sababu anajua hapo ndipo mahali penye majibu yako. Nikwambie, majibu ya kweli yako nyumbani mwa Bwana, yako nyumbani kwa Bwana. Majibu ya kweli hayako kwenye kuombewa, hayako kwenye maombezi, hayako kwa mchungaji, hayako kwa nabii, hayako kwa yule anayekutishia usipotoa kazi zako hazitaenda. Majibu ya kweli yamo nyumbani mwa Bwana. Ndio maana nimekuambia anza tabia ya kushinda humo kila siku. Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Mambo yameshindikana. Wewe umejaribu biashara zimeshindikana, umejaribu kusema ngoja nioe niolewe, yameshindikana. Unakimbilia wapi? Kaa nyumbani mwa Bwana masaa mengi. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho akizungumzwi kwenye maeneo mengi yanayoitwa makanisa. Hivyo zinafanyika ibada za masaa mawili matatu, watu wanaimba kwaya, wanaruka viduku, kuna gospel dance, sijui kuna maigizo, michango, mavikapu mengi, lakini mwisho yote hivyo vyote vinakuacha umepauka tu, kwa sababu hivyo vyote halikuwa lengo la Mungu. Yani halikuwa lengo la Mungu, kwa sababu kanisa kama kanisa, sadaka moja tu inatosha. Sadaka ni shukrani, sijui fungu la kumi, malimbuko, ndo shukrani ile ile, zote zinafanya kazi ile ile, zinafanya kazi ile ile, ndo shukrani hiyo hiyo. Mwisho yote vitu kama kwaya vinakupotezea tu muda, havina maana. Hakuna mahali unasoma kwenye Biblia kwaya ya Yesu, kwaya ya Petro, kwaya ya Yohana, kwaya ya Paulo. Hakuna, hakuna mahali. Kuna mahali tu pameandikwa walipokwisha kuimba wakapanda kwenda kwenye mlima wa Mizeituni. Pale alikuwa ni Yesu na wanafunzi wake. Walioimba, aliyeimba ni Yesu. Kama ndio Yesu alikuwa anaanzisha tenzi. Kwenye Biblia ya Kiingereza wameandika alipokwisha kuimba tenzi, kwa sababu tenzi ni mfumo wa uimbaji na tenzi zilikuwepo hata kabla ya Kristo. Kwa kama walipokwisha kuimba tenzi ndo wakapanda kwenda wapi? Kwenda mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni walifanya nini? Walienda kuomba. Kumbe wenzetu walikuwa hata wakiimba kidogo, baada tu ya kuimba kwenye mlima wa Mizeituni kuomba. Ona sisi leo kwaya zinachukua muda masaa mawili kwenye kanisa. Kwaya zinachukua muda masaa mawili, harambee saa zima, ila maombi dakika 5. Unategemea nini hapo? Maombi ndio kitu kilichobeba majibu mengi ya maswali yako. Maombi dakika 5, unategemea nini? Ndio nakutofautishia ibada na ibada, na kutofautishia kitu kinachoweza kukupa majibu na kitu kitakachokufanya ujifariji unafanya ibada, lakini kumbe ni umejificha kwenye kitu ambacho haujui nini kinaendelea kwenye maisha yako. Mpendwa, nakwambia, hatukwambii sisi ni original sana, ila tunakwambia tunajaribu kufanya ibada ambazo walifanya watu kwenye Biblia. Naam, tuna uhakika hizi ibada zilifanya kwenye Biblia watu wawe wazima, wasahau kuumwa, akili zitulie, mambo yanyoke. Na tuliojaribu mfumo wa maisha ni kweli vimetokea. Kwa nini kwako ishindikane? Why not? Wewe umempokea Yesu gani? Kijana mmoja akaniambia kwamba hakuna mtu anayechakachua wokovu. Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule, lakini watu mnamwabudu Mbarikiwa kwa sababu nyie Mbarikiwa amewasaidia, mmepona vimagonjwa na mmeweza baadhi ya mambo, basi ndio mnamwabudu Mbarikiwa. Mpendwa, hatumwabudu mtu. Yesu si ni yule yule, wokovu ni ule ule. Ndio tumekubali Yesu ni yule yule, wokovu ni ule ule, tumekubali, tumeshakubali sasa. Lakini kwa nini wewe mambo yamegoma, wenzako mambo yanaenda? Yesu si ni yule yule, wokovu ni ule ule. Neema iwafanyayo wanadamu waweze kuishi duniani imefunuliwa kwa watu wote, na wewe umeipokea. Kwa nini wewe umekwama, wenzako yanaenda, kama neema ni ile ile? Ndio uelewe kuna kitu tumetofautiana. Yesu ni yule yule, lakini huyu Yesu ili afunuke kunako kuna jitihada, kuna namna ya kumfanya awe dhahiri. Yaani kweli Yesu umempokea, ni kweli umesema Bwana Yesu leo nakupokea, mimi ni mwenye dhambi leo nakupokea, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwenye kitabu cha uzima. Baada ya kukiri hiyo sala ya toba, nini kinaendelea?
Kuokoka sio kukiri sala ya toba. Kuokoka ni kinachoendelea baada ya kukiri sala ya toba, ni maisha yanayoendelea baada ya kukiri sala ya toba. Sikia hiyo, nikusomee katika Matendo ya Mitume alipokuwa anasema Paulo hapa, ili tuelewane vizuri, maana usije ukasema ya kwamba naongea maneno yangu ya kichwani. Katika Matendo ya Mitume 26 mstari wa 19 anasema, kwa hiyo e Mfalme Agripa, sikuyasi yale maono ya mbinguni. Mstari wa 20, bali kwanza naliwahubiri watu wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kuokoka sio kusema Bwana Yesu leo nakupokea, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Haya, we jina lako limeshaandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwa nini bado unaumwaumwa? Kwa nini bado unaumwaumwa? Vimagonjwa vinakupitia pitia. Si jina lako limeshafutwa kwenye kitabu cha hukumu na kitabu cha mabaya na kitabu cha laana, limeandikwa kwenye kitabu cha mazuri, kitabu cha baraka, kitabu cha uzima. Kwa nini bado unaumwaumwa? Mpendwa, shtuka, kuna kitu hapo nyuma, kuna kitu, shtuka. Hili jina likishaandikwa kwenye kitabu cha uzima, kuna matendo yanatakiwa yaendane na kule kutubu. Ndio maana Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Kuna matendo ambayo baada ya kutubu unatakiwa uitende. Yale matendo ndio yanayofunua ule uzima, yanayofunua baraka, yanayofunua furaha, yanayofunua amani ambayo ulisema nimefuta jina langu upande huu, nimeandika jina langu upande huu. Ule upande jina alitokei tu. Kuna matendo, kuna yale matendo hayatokei tu mpendo. Hayo matendo nayokuambia, matendo yatakayofanya amani, furaha, uzima uonekane kweli ndani yako. Matendo yale hayatokei tu. Yale matendo mwanzo wake ni ibada, ni ibada, unaelewa? Ndio maana nakuelekeza ufanye hizi ibada halisi, ambazo wakati mwingi hizi ibada utasikia Yesu ni uweza, Yesu ni uzima, Yesu ni mamlaka inayoweza kubadili kila kitu. Imani huja kwa kusikia. Haya maneno wenyewe siku za mwanzo hatukuyaamini. Mimi niliingia Kikosi Kazi siwezi kufanya chochote, na nilikuwa wakati huo ni mwanafunzi wa form 6. Chochote siwezi, siwezi kabisa. Lakini sasa hivi ni mtu ambaye naona mambo mengi naweza kuyafanya, muda tu haunitoshi kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu haya maneno, yale maneno nilikuwa nahubiriwa, imani inajengeka. Imeandikwa kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo imani ilikuwa inajengeka kwa kadri ninavyoambiwa Yesu ni uweza. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mungu alituokoa ili tupate faida. Yale maneno nilivyoyasikia yalivyofafanuliwa na kugeuzwa mara nyingi, na ndio maana nimekwambia mimi naongozwa na mtu ambaye anataabika ili mimi ninufaike. Unaona? Mimi naongozwa na mtu ambaye anataabika ili mimi ninufaike. Naam, hata mimi naongoza watu ambao mimi nataabika ili wao wanufaike. Kwa ndio maana nakwambia ungeweza kuridhia, ungeweza, ungekuwa na faida kubwa sana. Ungeendesha maisha kirahisi sana kuliko unavyotumia nguvu kubwa sasa ukiwa bado umeshika dini yako. Ungeendesha maisha kirahisi sana. Kirahisi sana mpendwa, kirahisi sana. Kirahisi sana nakwambia. Sikia. Hizi ibada unavyozidi kusikia mara nyingi na mara nyingi, yale maneno yanajenga imani ya wewe kuweza. Kule kuweza kutokei kimiujiza, yanajenga imani. Na kwa kadri unavyosikia, unavyoenda kufanyia kazi, unaona umeshindwa, unarudi kwenye ibada, ibada na kubusti. Unaenda kufanyia kazi, umeshindwa, unarudi kwenye ibada, ibada na kuambia nenda kafanye tena. Unaomba maombi, unasema Mungu nisaidie nikafanye tena. Yale maombi, zile ibada, kusikia yale maneno, kuongozwa, kushauriwa, hatimaye unajikuta mbona kama na mimi naweza hivi. Na hatimaye ndo nakuta jambo moja umeweza, mawili umeweza, matatu umeweza, na hatimaye unajikuta na mambo mengi unaweza, muda ndio haukutoshi kuyafanya yote. Kwa ninachojaribu kukuambia hapa ni kwamba ni kweli wote tumepokea neema hiyo hiyo. Tumempokea Yesu huyo huyo. Mbarikiwa hana Yesu wake, Paulo hana Yesu wake, na wala sio Paulo alipokea Yesu tofauti na wengine. Paulo alimpokea Yesu yule yule. Lakini nini kilichotofautisha Paulo na mitume wengine? Nini kilichotofautisha Mbarikiwa na wahubiri wengine? Nini kilichotofautisha Kikosi Kazi na makanisa mengine? Shida sio Yesu. Yesu ni yule yule, ni yule yule original. Na sisi tunamwabudu huyo huyo, na bado tutaendelea kuomba kwa jina lake, kwa sababu jina lake ndo lenye uwezo, lenye mamlaka, lenye ufalme, lenye nguvu, lenye ufahamu, lenye maarifa kuliko majina yote. Kwa sisi hatujawahi kumwabudu Mungu, ila hatujawahi kumwabudu mtu. Kumradhi hapo, hatujawahi kumwabudu mtu. Usije ukasema kwamba hawa watu kwa sababu tu yule mtu amewafundisha 1 2 3, amewasaidia pale na pale, basi ndio wanamwabudu. Hatumwabudu mtu wewe, hatumwabudu mtu. Tunakwambia haya ili uelewe. Wewe umekwama ulipokwamia wapi ndio ujiulize, si una Yesu na wewe? Na wewe una Yesu na wewe una neema. Haya maneno tunaongea kwa sababu tu ya huruma ya Mungu mpendwa. Tunakuonea huruma wewe, unabeba unachokiita Yesu. Mwisho wa siku unazidi kupauka, maisha yanashindikana, unaishia tu kufikiria kwenda labda kwenda mahali. Mpendwa, haijalishi uko kijijini, uko mjini, umeoa hujaoa, umeolewa hujaolewa, una watoto hauna, nishakwambia umesoma haujasoma. Unachohitaji wewe ni kufanya ibada. Nazo kuambia mimi ibada, ibada ndio nakwambia, ndio unachohitaji. Kwa sababu nimeshakwambia wewe umeshapokea uzima. Jina lako limeandikwa kitabu cha uzima wa milele. Tangu ulipokiri umeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa nini bado unaumwa umwa? Ndio maana uelewe kwamba uzima ule haufunuki vivi. Uzima ule unafunuka kwenye ibada inayokurudisha kwenye asili yako. Kwa sababu wewe mwenyewe kwa asili yako wewe ni Mungu, ila ulikufa kwa sababu ya dhambi. Sisi ni miungu, tulikufa kwa sababu ya dhambi. Kinachotufanya tukae muda mwingi mbele za Mungu ni ili ile namna yetu ya uungu izidi kurudi, izidi kurudi, tuwe tuna regain day to day, na hatimaye tuwe miungu kamili. Mimi nakwambia kwa huruma tu ya Mungu, kwa huruma ya Mungu. Wewe unasali kanisa jingine, nimekupa ushauri mdogo. Anza na ushauri. Kama unafanya ibada toka asubuhi saa 12 hadi saa 3, wewe anza kukaa toka ule muda hadi jioni. Kama unaingiaga ibada saa 4, unaenda hadi saa 8. Wewe ile saa 8 pitiliza hadi jioni saa 2, saa 12, saa ngapi? Pitiliza Jumapili. Jumapili usifanye kazi wewe. Kazi umeshafanya sana, hujakwama pesa wewe. Kazi umeshafanya sana, pesa zenyewe unazo zinakwenda hata uelewi. Haujakwama pesa, umekwama akili ya kutumia pesa. Nitakuja kurekodia clip siku nyingine. Wewe hujakwama pesa, wako watu wana pesa wewe. Ana bado maisha yamegoma. Haujakwama pesa, umekwama akili. Umekwama Mungu. Wewe ulichokosa ni Mungu. Kwa hiyo usishangae kwamba inakuwaje. Ulichokosa wewe ni maarifa. Wenzako hapa tunaishi kwa maisha ambayo ni very simple, very simple. Yani very cheap. Hata tusipokuwa na 100 bado tunakuwa tunaonekana tunawiri. Kwa nini? Sisi tunajua hata tusipokuwa na pesa Mungu tunaye, chakula tunakula, na imeandikwa tukiwa na chakula na mavazi tutalizika na vitu hivyo. Kwa kikubwa ni tufanye ibada, tuwe na Mungu. Hata tusipokuwa nazo nyingi, hatutafuti za kutambishiana na watu. Mimi nikwambie mpendwa, hebu fanya ibada, fanya ibada. Maeneo mengi huenda tu wewe unaenda kuwa mzee wa kanisa, kuwa mwimba kwaya, unaenda kuwa shemasi, unaenda kuwa mwinjilisti. Usitafute uinjilisti, tafuta kufanya ibada mpendwa. Tafuta kufanya ibada, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, sijui nikwambiaje, lakini nitaka nijaribu kuelezea hii ibada, sijui kama utanielewa, lakini vyovyote vile mimi nakuonea huruma sana kwa sababu ni mbishi na ni ubishi ambao haukusaidii chochote. Ni heri ungefanya maamuzi magumu. Unajua kuokoka ni maamuzi ya kuamua either nife au nipone. Kuokoka ni maamuzi magumu sana kwa sababu wewe chagua either ushikamane na ndugu au ushikamane na Kristo. Kuokoka ni maamuzi ya kusema kwamba hapa ninapasua katikati, kwa sababu nimeshachagua kutupa pembeni mauti na laana. Ngoja huku kwenye uzima nijitupe mzima mzima kweli. Ndo wokovu huo. Nishakwambia huo ndo wokovu mtamu. Unajitupa kwenye uzima kweli kweli, sio unajitupa nusu nusu. Mambo mengi utaona wenzako wanasema kwamba Mungu ametusaidia, alafu wewe mwenyewe bado umekwama kwenye hayo. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na nikukaribishe popote kwenye matawi ya Kikosi Kazi ufanye ibada. Hapa ni Dar es Salaam, kambi kuu ni Mbeya Isese, lakini pia kuna maeneo mengine mengi, Mafinga, Arusha, Singida, Chato, Songea, Kiwira na maeneo mengine ambayo unaweza ukaniuliza hapo ulipo unaweza ukafanyaje ibada. Lakini pia online, kama wewe tayari simu yako ina uwezo wa kufanya uingie YouTube Kuna ibada huwa zinarushwa YouTube, ibada zinarushwa Facebook. Unaweza ukafanya ibada itakayokuingizia maarifa mara 10 ya haya. Naam, utaonja utamu na ladha kamili ya Mungu na wokovu. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.